Kaskazini kaunti ya Embu imebakia bila makao baada ya nyumba yao kubomolewa usiku wa Jumatano asubuhi. Inasemekana kuwa wawekezaji wa kibinafsi wamehusika katika kubomoa nyumba hizo, ambapo wanasema walinunua shamba hilo kutoka kwa marehemu baba yao. Wakazi wamesema kuwa trela la kubomoa lilifika eneo hilo mwendo wa saa 9 usiku kufanikisha shughuli yenyewe chini ya uangalizi wa OCS wa Siakago pamoja na maafisa wanne wa polisi. Inaarifiwa kuwa mnunuzi alifanya ubomozi baada ya kupata amri ya mahakama kuondoa familia hizo kutoka kwenye shamba hilo. Mamia ya wakazi waliojawa na hamaki waliandamana hadi katika kituo cha polisi wakiongozwa na mbunge Geoffrey Ruku wakitaka majibu kuhusu ubomozi uliofanyika usiku.
Sisi maneno ya court are orders, whatever court said, but kuna zile procedure tunatakiwa tufuatilie. There was some breach, a clear breach of what should have been done. And because of that, we are going to take administrative action and resolve the problems we have here. Lakini kwa sasa nashukuru nyinyi sana. You are peaceful people and we are going to pay back for the people you have, for the peace you have shown us. Maneno ya hapa na waomba tafadhalini niachilieni hapa maneno yangu hapa. Kazi yangu naelewa ni gani. Na nimetumwa na mkubwa yangu with clear instructions by the regional commander, with clear instructions on what to do. Na hiyo maneno nitatekeleza saa hii.
Nikakuja nikakuta ni friend yangu anapomolewa nyumba na trakta. Tukikunja tunafukuzwa na polisi wanne. Tukaenda hii njia ya nyuma tukakuta akisema wacha atoe mtoto. Akaambiwa na OCS ati asitoe hiyo mtoto. Akaingia akatoa mtoto na akatoka na ikapomolewa na hiyo trakta, ni manyumba ine.
To follow in terms of evictions. Yes. A procedure which was not followed. And the procedure which the police service has negated. And the senior police officer who has negated that. A chief inspector of police, that is a senior inspector, I mean a senior police officer.
Mtazamaji.